Na bahati nzuri ama mbaya, mara baada ya sisi kuwasilisha maoni yetu kama vyama ambao na wadau wengine walikaribishwa, tumepokea jedwali kutoka kwa wabunge wetu mjini Dodoma linaloonyesha namna gani kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria ilivyochambua kila ibara, kila kifungu, kila kipengele na pengine kutoa ushauri wake au namna gani imepokea mawazo ya wadau au namna gani imeacha mawazo ya wadau. Sisi mara baada ya kupata nyaraka hii jana, viongozi wakuu wa vyama 10 hivi walikaa kuipitia na kuifanyia tathmini, na tumetoka na mambo yafuatayo ambayo ndio tumesema ni vema tukazungumza na wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla kupitia kwenu nyinyi. Nyaraka hii baada ya kuipitia, tumeona tumetenga maeneo manne. Eneo la kwanza, yapo mambo ambayo sisi tulikuwa tunayalilia au kuyapigia kelele au kuyapinga, yamesikilizwa. Kamati imesikiliza kilio chetu na imeyapokea, imeyaafiki. Lakini yako mambo ambayo sisi tumeyapigia kelele lakini kamati haijayagusa, imeyaacha kama yalivyo katika muswada huu wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Lakini yako mambo mengine ambayo kamati imeomba maelezo ya ziada kutoka serikalini, ambao ndio wana wenye wajibu ama ndio watoa hoja juu ya mswada huu wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Na eneo la nne ni eneo ambalo pengine mambo yale hayakuwemo kwenye huu mswada, lakini kamati ya Bunge kwa hekima zake na busara imeona namna gani wayaingize katika mswada huu watakapokuwa unawasilishwa rasmi bungeni. Waheshimiwa waandishi wa habari, pengine nitazungumzia baadhi tu ya mambo ambayo yamekubaliwa na baadhi ya mambo ambayo yamekataliwa au hayakuguswa na mambo ambayo pengine yameongezwa au yameombolewa ufafanuzi. Tulipigia sana kelele suala la mafunzo. Mafunzo ya uraia pamoja na capacity building, mafunzo ya kuwajengea uwezo wanachama wetu na viongozi wetu katika sehemu mbalimbali. Na hili tulijenga hoja, nafikiri hatuna sababu ya kuwapotezea muda wenu waandishi wa habari. Nafikiri mnakumbuka hoja zetu zote namna ambavyo tulizichambua na kuziweka mbele ya macho ya umma. Na kamati baada ya kupitia mapendekezo yetu imefanya mambo mawili. Kwanza, imepunguza adhabu. Kule mtaona ilikuwa adhabu inafika karibia milioni 1, sasa wamerudisha 500,000. Lakini imeondoa adhabu ya kifungo kutoka miezi 6 mpaka kuja miezi 3. Lakini jambo jingine kubwa ambalo kamati imesikiliza kilio chetu ni namna gani msajili atawekewa vigezo vya kuweza kusema maombi haya ya mafunzo na yakubali, maombi haya ya mafunzo na yakataa. Mwanzoni kwa muswada huu jinsi ambavyo ulivyokuwa, manake msajili yeye ndo alikuwa na mamlaka sasa ya kukataa au kukubali, na hakuwa anaongozwa na sheria wala hakukuwepo na mwongozo wowote kitu gani kitakachomfanya akubali, kitu gani kitakachomfanya akatae. Na sisi tulienda mbele ya kamati na tukaeleza miongoni mwetu, na kamati imesikiliza. Kwa maana hiyo sasa, mbali ya kukubali au kukataa, msajili atawekewa vigezo vya namna gani anakubali na namna gani anakataa. Hili sio kwamba limekamilika kwa asilimia 100 kama ambavyo tulikuwa tunataka, lakini angalau tumekutana nusu ya njia. Kamati imeona sehemu ya yale ya madai yetu na baadhi ya madai ambayo sisi tunaamini kabisa hapakuwepo na sababu ya hiki kipengele, kwa sababu tayari kwenye majukumu makuu ya msajili anayo kazi ya kusimamia na kutoa elimu ya uraia. Lakini humu unazungumza swala la capacity building. Sasa capacity building sio elimu ya uraia. Yeye anazungumzia elimu ya uraia. Capacity building ni zaidi ya elimu ya uraia, pengine ni nje ya elimu ya uraia. Capacity building ni kuhakikisha kwamba unakusanya makatibu wako hapa, unawajengea uwezo wa namna ya kuandika miktasari, unakusanya wenye viti wako, unawaelekeza namna ya kusimamia vikao, unawakusanya madiwani wako, unawaambia namna ya kusoma ripoti za fedha, kuzichambua, kubaini kasoro, unakusanya wabunge wako hapa, unawaambia namna ya kuandika miradi ya kuomba fedha na kutafuta fedha kwa wafadhili na kushirikisha wananchi wake. Hizo ndo capacity building. Sasa hizo nazo sisi tumesema haziko kwenye Eneo la elimu ya uraia. Na hapa tunaendelea kuiomba kamati iendelee kuona namna gani ambavyo elimu ya uraia na capacity building zitatenganishwa na sheria hii iendelee kubaki na masuala ya elimu ya uraia. Lakini kuna kipengele cha 3B1, kuomba taarifa kwenye mswada huu wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Msajili alikuwa anasema kwamba ataomba kutoka kwa mwanachama yoyote. Anaweza akaomba kutoka kwa chama, kiongozi au mwanachama yoyote. Sisi kilio chetu ilikuwa unaombaje taarifa kutoka kwa mwanachama yoyote? Mwanachama huyo ana kiwango gani cha ufahamu na uelewa wa taarifa ambayo wewe unaitaka? Kwa hiyo kamati ya bunge imetuelewa na imeondoa kipengele cha mwanachama yoyote na badala yake ikaweka kwamba taarifa hizo zitaombwa kwa kiongozi wa chama. Lakini hapo sisi bado tunaendelea kuiomba kamati ya bunge na bunge zima litakapokaa ione, hata unaposema kiongozi yoyote bado hiyo ni tafsiri yenye ukakasi ndani yake. Sisi bado tunaendelea kushauri kama kuna ulazima wa msajili kuomba hizo taarifa, taarifa hizo ziombwe kwa katibu mkuu wa chama, kwa sababu yeye kwanza ndiye mtendaji mkuu, lakini la pili yeye ndiyo contact person, yeye ndiyo mtu anayehusika na mawasiliano ya chama na yeyote nje ya chama. Na ndio maana utaona barua zote za vyama, makatibu wakuu, barua zote na nyaraka zote na mawasiliano yote kutoka vyama, kule chini utaona mawasiliano yote yafanywe kupitia kwa katibu mkuu. Kwa badala ya kuweka tu kiongozi yoyote, manake msajili anaweza akatumia fursa hiyo kwenda kuvigombanisha vyama. Ataenda kwa kiongozi wa jimbo, kwa kiongozi wa kata, kwa kiongozi wa mkoa, ataomba taarifa. Sasa taarifa ile kiongozi yule atakuwa hana ufahamu wa kutosha, na hapo ndio msajili tunadhani nia yake ovu anapotaka kuificha ili atugombanishe na vyama. Sasa iwe ni kwamba ofisi ya msajili taarifa zinatoka za chama kutoka kwa mtu yoyote mahali popote wakati wowote, wakati vyama vina utaratibu, vyama ni taasisi hizi zina utaratibu wa namna gani ya kutoa taarifa. Kwa pamoja na kwamba imeondolewa neno mwanachama yoyote, lakini bado tunaomba busara iongezwe ya kuwekwa taarifa hizo zipatikane sio kwa kiongozi tu yoyote, bali kwa katibu mkuu ambaye ndiye mtendaji na ndiye custodian wa mawasiliano ya chama na taasisi zote za nje. Lakini pia kwenye kipengele hicho imepunguza adhabu. Lakini kwenye ibara, kwenye kifungu cha 6 ambacho nacho tulikipigia kelele sana cha msajili, naibu msajili na maafisa wote wa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuwekewa kinga. Hili nafikiri tulilipigia kelele waandishi wa habari na nyinyi mnakumbuka. Tunaishukuru sana kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria kwamba imeiondoa kipengele hicho na badala yake kipengele cha 6 kitasomeka kama kinavyosomeka katika sheria ya sasa, kwamba msajili hatoshtakiwa kwa jambo lolote ambalo amelifanya bila ya uzembe. Lakini kama amefanya jambo kwa uzembe, manake msajili anaweza akashtakiwa. Walichokuwa wanakipendekeza wao, walikuwa wameondoa neno uzembe na badala yake wameweka kwamba msajili hatoshtakiwa kwa jambo lolote alilolifanya kwa nia njema, in a good faith. Sasa in a good faith, kupima good faith ya mtu ni yeye mwenyewe, sio wewe. Yaani wewe huwezi kumsemea mtu kwamba alikuwa na nia njema. Nia njema anaijua yeye. Lakini kwa kurudisha kipengele au neno uzembe, manake uzembe unapimwa na watu wa nje ya wewe, kwa sababu pengine ulikuwa umewekewa utaratibu wa kufuata 1 2 3, wewe hujafuata. Sasa unapokuja kufanya maamuzi, manake uliyafanya maamuzi kwa kizembe. Kwa hiyo tunaona namna gani ambavyo kipengele hicho kimeondolewa, na sisi kwa kweli tunaishukuru na kuipongeza sana kamati ya bunge kwa kuona hilo. Lakini kuna suala la hapo hapo kwenye sura ya 6 A 6 na 7 tulipigia kelele kwenye sheria hii. Utaona walikuwa wameweka kwamba chama cha siasa kisiwe ni pressure groups au cha kiwanaharakati. Sasa sisi tulikuwa tunapiga kelele, unaposema chama cha siasa kisiwe pressure group au cha wanaharakati, tafsiri ya wanaharakati ni nini? Na tafsiri ya kuwa pressure group ni nini? Kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kutetea jamii. Chama cha siasa kipo kwa ajili ya kutetea jamii. Ndio dhima ya kwanza ya chama cha siasa. Na katika utetezi huo ndio unapata baraka ya kuungwa mkono na kuchaguliwa kwenye chaguzi mbalimbali ili kuweza kutimiza shabaha yako kuu kama chama cha siasa, kushika dola. Sasa walipokuwa wanataka kutuzuia kwamba sisi tusio wasemaji wa jamii kwa maana ya kigezo cha pressure group au activism, maana yake walikuwa wanataka kuvifunga vyama vya siasa na kuviziba midomo vyama vya siasa. Lakini tunaishukuru kamati ya bunge imetusikiliza, imetuelewa na kipengele hicho sasa kimeondolewa kwenye muswada wa mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo hakitokuwepo. Lakini kuna mambo mengine ambayo yameyaona kamati. Kwa mfano katika kipengele cha 6B Ibara 6 inasema kwamba mtu yeyote anayetaka kusajili chama cha siasa lazima wazazi wake, yeye awe Mtanzania, awe raia wa Tanzania, na wazazi wake wote wawili wawe raia wa Tanzania. Sasa hili jambo la kwanza lilikuwa linawafanya watu pengine waichukie au wachukie kuwa raia wa Tanzania, kwa sababu Tanzania nimeipenda mimi, babangu yeye hakuipenda Tanzania. Sasa unanilazimishaje mimi na babangu na mamangu lazima wawe wa Tanzania? Mimi nimeipenda Tanzania, natamani kuwa raia wa Tanzania. Pengine wala sitamani kuwa raia wa nchi ya babangu wala mamangu. Nimeipenda Tanzania, nipewe haki yangu na niheshimiwe na nipokelewe na Watanzania mimi kama mimi. Sasa mwanzoni unataka kusema kwamba ili uwe Mtanzania sasa baadhi ya vitu usivifanye mpaka babako na mamako nao wawe raia wa Tanzania. Ilikuwa kwa kweli wala haipendezi na ingewakatisha tamaa watu wengi kupenda kuwa raia wa Tanzania. Lakini la pili, ilikuwa inakinzana na katiba. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafikiri ibara 37 na ibara ya 41 kuhusiana na masuala ya uchaguzi wa rais na makamu wa rais. Sifa moja, uwe raia wa Tanzania. Sasa kama naweza kuwa rais wa Tanzania au makamu wa rais wa Tanzania kwa kuwa tu raia wa Tanzania bila babangu wala mamangu kuwa raia wa Tanzania, iweje kwenye kuanzisha chama baba na mama lazima wawe raia wa Tanzania? Kwa hiyo hilo nalo kamati ya bunge imeona na imekitupilia mbali kipengele hicho, na sasa yeyote anataka kuanzisha chama ni kwamba awe raia wa kuzaliwa Tanzania bila kujali wazazi wake.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.